Mengi yanafanyika kwa kuwa wapo waombaji au waombezi. Narudia tena, sio somo langu ili nitakukumbusha, ni pekee ambayo inatufanya tuwe karibu na Mungu sisi wanadamu ni maombi. Tunapoomba tunakuwa karibu na Mungu. Lakini pia mambo mengine na mambo mengi chini ya jua, kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye taifa, kwenye nchi na kwenye taasisi zozote zile, mengi yanafanyika bila watu kujua kwa nini yanafanyika. Ni kwa sababu kuna mtu ambaye anaomba. Na mwombezi mara zote si mtu wa kupiga panda, sio mtu wa kujitangaza. Huyu atakuwa ni mpiga debe la maombi, lakini sio mwombezi. Mwombezi husikia mzigo wa kufanya jambo, kumwombea jambo fulani kutoka kwa Mungu, si kutoka kwa watu. Yaani yeye kabla jambo halijatokea, Mungu anaweka mzigo ndani yake kuomba, na anaomba pasipo matangazo. Na waombezi mara nyingi, naomba niwaeleze, hawana furaha, sio watu wenye furaha hizi za kawaida watu wanazoziona. Utaniuliza, why pastor, kwa nini mchungaji? Mwombezi mara zote ni mtu anayetembea na mzigo wa maisha ya wengine. Ni mtu ambaye mara zote hutembea na maisha ya wengine, hutembea na shida za wengine, hutembea na matatizo anayoyaona ambao wengine hawayaoni. Mwombezi ni kama jicho la Mungu duniani, kwamba Mungu anapotaka kufanya jambo lolote lile, ulipitisha kabla hajafanya lile jambo, analifunua kwa waombaji, ili ndio maana anasema anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili aponye. Mungu anapotaka uharibifu unapotaka kuja kwenye nchi, hata ndani ya kanisa, kwenye familia, anywhere, kwenye taasisi, Mungu hapendi wanadamu waingie kwenye maisha magumu au ya shida. Sasa ili wasiingie pale, Mungu analishusha lile jambo analotaka kulifanya kwa muombezi ili aombe asije akaangamiza. Wanatafuta mtu atakayesimama kwenye nafasi ambapo anataka kupiga ili pigo lile Mungu alizuie. Huyo mtu anaitwa mwombezi. Kanisa kama likikosa waombezi lazima litavurugika. Vikundi ndani ya jamii na kanisa pia vikikosa waombezi mambo yataharibika lazima. Lakini mwombezi anapokuwepo hata ndani ya kanisa, ndani ya wamama, ndani ya vijana, ndani ya mabinti, ndani ya uongozi wa kanisa, wazee, mwombezi anaweza akasababisha Mungu azuie mapigo, sababu kuna mtu amesimama sehemu ile ya udhaifu na Mungu anamtazama ili azuie ubaya. Mnamkumbuka Ibrahim alipotembelewa na malaika kwa habari ya pigo la Sodoma na Gomora. Ibrahimu ndiye aliyemponya Lutu na familia yake. Ibrahimu alisimama akaiombea Sodoma na Gomora, lakini maombi ya Ibrahimu aliomba kwa hofu hofu, akamwambia Mungu, je, wakiwepo watu 100 bado utaangamiza? Malaika akasema wakiwepo 100 tutaangamiza. Akafanya maombezi mpaka akashusha juu, hivi wakiwepo watano, yeye akaangalia hivi nchi nzima wakosekane wenye haki watano, wakiwepo watano, akasema hatutaangamiza. Alikuwa na ndugu yake Lutu. Walipofika wale malaika, walienda moja kwa moja kwa Lutu ambaye alikuwa ni mwombezi. Walipofika pale hawakumwambia wao ni nani, Sababu nyakati zile kuna malaika ambao walikuwa wana miili, wanavaa miili ya wanadamu, kwa hiyo walikuwa wanafanya huduma zile za kibinadamu. Naomba nisiende huko. Lakini Ibrahimu alimwombea Lutu. Ninawi iliponywa na maombi. Wakati imeambiwa itapigwa, mfalme akanyenyekea, akawa ni mwombezi na akatangaza maombi, Mungu akaghairi. Kwa hiyo mwombezi ni mtu muhimu sana kwenye kanisa, kwenye jamii, na Mungu humtumia kuepusha madhara au mabaya. Hata kwenye familia ni lazima tujue kuna mtu anahitajika mwombezi. Nimesema mambo mengine ya mengi yanafanyika au yanazuiliwa mabaya yasifanyike kwa sababu kuna mtu ambaye ameomba. Kwa hiyo mwombaji hufanya kazi nzito ya ulinzi. Kwa hiyo naomba tukisema maombi ujue ndio njia pekee ya kwenda mbele za Mungu, kukutana naye na kupeleka hoja zetu, ushirika wetu naye, na Mungu anatutendea. Sema.